Tumefanya utafiti kuhusu madhara ya takataka za plastiki katika ufukwe wa Bahari ya Hindi. Na kwa eneo la Dar es Salaam kulikuwa na maeneo kadhaa ambayo tulifanya utafiti, lakini mojawapo ambalo linajulikana sana ni la daraja la Salender. Na lengo kubwa sisi hapa ni kuhamasisha jamii kwamba ifahamu kwamba kuna madhara makubwa sana yanayotokana na hizi takataka za plastiki. Kwa hiyo utafiti wetu ulikuwa na malengo ya kupima madhara ya hizo takataka za plastiki kwenye ukanda huo wa Bahari ya Hindi, eneo la Dar es Salaam, na kutafuta njia za kurekebisha madhara hayo, lakini pia kuangalia ufanisi wa sheria, kanuni, taratibu za nchi pamoja na sheria ambazo ziko katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika na dunia kwa ujumla ambazo zinatoa miongozo katika kudhibiti takataka za plastiki. Lakini pia kikubwa katika utafiti huu sio tu kufanya utafiti na kuwa na matokeo, zaidi ni kuhamasisha jamii. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa ni kujenga uelewa wa jamii zetu za Kitanzania, kuelewa madhara ya plastiki, lakini na njia za kuweza kupambana na uchafuzi wa mazingira baharini unaotokana na hizi taka za plastiki. Kwa hiyo utafiti wetu huu ulianza Septemba mwaka 2018 na tunategemea utakamilika mwaka huu Septemba 2018. Kwa hiyo ni utafiti wa mwaka mmoja. Na zaidi tulikuwa na utaratibu ambao tuliutumia kwenye huu utafiti. Kwa hiyo tulianza kwa kukusanya takataka ambazo zilikuwa pwani kule. Kwa hiyo kuziangalia ni aina gani ya takataka ziko kule, lakini pia tulichukua sampuli za udongo na mchanga kupeleka maabara ili kupima kufahamu madhara ambayo tayari yako kwenye maeneo hayo. Pia kulikuwa na samaki. Tuliangalia pia samaki walioko pale kwenda maabara kujua pia kuna madhara kiasi gani kwa viumbe hai walioko kwenye maeneo ya bahari yanayotokana na takataka za plastiki. Tulipitia sera na sheria, kanuni na taratibu za nchi na za kikanda na za kimataifa zinazohusiana na uharibifu unaotokana na taka za plastiki. Utafiti unaoweza kufanyika kwenye maeneo ya bahari lazima tufuate misimu. Kwa hiyo utaona hata tulipoanza kufanya tafiti yetu tulikuwa tunaangalia pepo za kusi na pepo za kaskazi, pia na mikondo ya bahari inavyokwenda. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba takataka za plastiki zinahatarisha sio tu viumbe hai ambao ni kama samaki, lakini pia maeneo ambayo mazalia ya samaki yapo pamoja na mimea mingine ambayo inaota kwenye ukanda huo.
Tuna viumbe wadogo wadogo wanaitwa microorganism, fungus and bacteria. Fungus and bacteria ukiwapa muda wanaweza wakapunguza madhara ya hiyo plastiki. Unajua plastiki sisi wana kemia tunasema imetengenezwa na polymer ya chemical fulani, ni structure kubwa sana ambayo ndio maana haiozi, inakaa kwenye ardhi kwa muda mrefu. Sasa ukitumia hao microorganism ambao ni bacteria na fungi, wanaweza with time wakapunguza, waka break down, ikawa kwa hiyo kutoka kwenye ile large structure ikawa ni small structure. Sasa small structure mara nyingi inakuwa haina madhara kwa sababu umeshaharibu ile structure nzima. Kwa hiyo part yangu kama nilivyosema, apart kwenye overall the whole research, lakini pia nilikuwa tunajaribu hiyo kuangalia. Kwa hiyo tumeweza, bado tunaendelea maabara kuangalia ni microorganism gani, yani ni au wadudu wadogo wadogo wapi ambao wanaweza, kwa sababu itakuwa ni kwenye lab scale, bado hatujaenda kwenye field. Kwenye field hiyo ni long process, naweza nikasema itachukua muda, lakini tunaweza kuangalia katika level ya kimaabara tu. Kwenye level ya kimaabara tunaangalia au microorganism wapi, yani tunawatafuta na majina yao, ili kama tunaenda sasa kwenye application, yani tunaenda huko field sasa, inabidi umjue kwamba ni microorganism huyu ambaye atanisaidia kupunguza athari, yani anaweza akanisaidia kuvunja vunja zile plastic. Hiyo ni moja. Nyingine ambayo kwa tunaifikiria, lakini nadhani hiyo itakuwa tukifanikiwa baadaye, mwaka huu tutaishia hapo, lakini kwa tunaongelea kwa wakati mwingine tunaweza kuangalia njia ipi bora katika recycling. Je, tuzivunje vunje hizi takataka tutengeneze a certain powder ambayo hii powder inaweza ikatumika pia kwenye kuzalisha product nyingine. Kwa mfano kuna handbag za kina mama, viatu, hizi ndala Huwa zinazalishwa na plastiki. Sasa tunataka kujiuliza, je, ni katika hizi takataka zetu za plastiki tukizisaga tutatengeneza product nyingine, lakini hii sasa tuta involve na some engineers ambapo bado tunaendelea na hiyo kazi.
Ili tuweze kupeleka ujumbe huu na uende mbali zaidi, na lakini pia Watanzania waweze kuushika kama ujumbe wao, tumejitahidi kutafuta njia mbadala za kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tumejitahidi kutumia watoto na vijana. Kwa hiyo katika kampeni hii ambayo tutaanza kuifanya siku ya Alhamisi tarehe 18